Ni siku nyingine ikiwa hii ni ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Sofapaka wanaongozwa na mapilato wa siku ya leo, wachezaji wote baada ya kupiga sala, najua sasa kikosi chake Robert Matano, mfumo wa 4-3-3. Brandon Nathan Obiero anazidi kuaminiwa, pembeni Venedy Nambesa, pembeni Derrick Mwanza. Kikosi chake Fred Ambani anayeshikilia zamu baada ya kuondoka kwa Thomas Trucha, mfumo wa 4-3-3. Humphrey Katasi anasalia, Samuel Semo, Lewis Bandi, Kennedy Owino, Randi Bakari, Musa Aundo ashafanya mitikasi yake. Assalamu alaikum popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Nairobi, karibu sana 254, karibu sana Kenya. Sofapaka yupo nyumbani. Ronald Sempala, Almanusra,
Alikuwa ameupata vizuri akaunganisha moja kwa moja. Humphrey Katasi tayari alikuwa amekwenda mbele kabisa kwenye eneo lake, lakini
Johnson Sakaja na uwezo wa kubeba mashabiki 3500. Kelly Okonji Madada kwake Sini Lokale analeta ndani. Kelly Okonji Madada, huyu mtoto alindwe, huyu mtoto awekewe ulinzi, huyu mtoto atalifaa sana taifa la Kenya. Kama ni ulinzi basi aongezewe, maana ni thamani kwa taifa. Atalifaa sana taifa la Kenya, lakini Harambee Stars itamwimba. Tayari anaimbwa hapa na mashabiki wa AFC Leopards. Huyu mtoto sio kawaida. Ovela Ochieng, Ovela analeta ndani tena. Oh, nafasi ile hey! Alikuwa tena ni Kelly Okonji Madada akaikosa, ikaenda kwa Munyendo naye pia akaikosa.
Tu kidogo tu angeugusa, lakini aliyoupata Boniface Mwendo akawa ameupiga kwa haraka sana.
Victor Okello Odhiambo na unyenyua, imeshuka mali uzuri kwake Jaco Ng'anya ana oh! Timing yake Benjamin Murimi Mosha haikuwa nzuri.
Hakuwa na nia ya kufunga, ila Benjamin Mremi hakuwa na utarajia, kawa tu umempita tu mbele yake.
Ovela Ochieng anaileta ndani, kumekula chuma. Michael Ovela Ochieng,
Alikuwa amepata akaamua kuipeleka ndani baada ya mlinda lango kusonga Brandon Obiero, ikiwa janja mingi, mahesabu yalikuwa yamepangwa na akili. Samuel Semo
Michael Ovela Ochieng amekula njano, alikuwa amechezewa madhambi akawa haraka kufanya retaliation. Katikati kwake Kelly Okonji Madada, last born. Kelly Okonji, oh! Madada.
Safari hii amehiari kuipiga kutumia mguu wake wa kulia, lakini mlinda lango pia apewe sifa. Brandon
Edwin Omondi Ondimo kwake Sempala Ronald. Ronald amekataa Ken Owino. Good defending. Kadi ya njano imetoka kwake Humphrey Mieno. Nadra sana kumwona Humphrey Mieno ameghadhabika. Anaileta kwa mguu wake wa kulia, anainyanyua ndani. Go! Ronald Sempala tayari Katasi alikuwa ametoka kwenye lango lake yake Baron,
Sempala, unaweza ukasema ndio hakuwa
na papo hapo Dickens Mimisa Nyagroa anaamuru kipindi cha kwanza kusimama. Kelly Okonji Madada last born. Dickens Mimisa papo hapo, kipenga kinalia. Karibu sana popote pale ulipo kwa matangazo ya moja kwa moja mubashara kutoka uwanja wa Dandora.
Nairobi, Kenya. Hii ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Karibu kwa kipindi cha pili, 45 za lala salama.
Kosa kama hayo
Robert Matano anasongezwa kando, lakini anakwenda kula kadi ya njano. Mebisha maamuzi ya refa.
labda anaweza kwenda kupumzika.
Ken Owino, very dangerous, unnecessary.
Amemvuta tu Ken Owino kinyume na kutumia. Tazama tu, alikuwa amefika tu akauacha mpira akiwa ameinua buti lake tu kujaribu kumzuia Baron Ochieng, na
Abakalao mekula mtambaa panya. Wayne Davin jaribu kurudisha ndani, kichwa chake Ken Owino, mali imetoka ni ya kurushwa.
ameileta ndani ndani ikiwa na lengo la kuelekeza kwenye lango, lakini amemakinika mlinda lango Humphrey Katasi.
Abakala, pasi imefika uzuri kule kwake Kibet, lakini offside. Nyavu ndio zimetetema, lakini alikuwa ameotea Douglas Kibet kulingana na Caroline Kiles.
Nguvu mpya ni kweli alikuwa ameotea Douglas Kibeta, ana hamu sana ya kuirejesha timu yake.
Imepigwa dami nzuri, Mesambe Bandi kwake Ovela, anaileta ndani, nafasi ile oh! Boniface Kweyu Munyendo imekula chuma ile kama imepaa.
Piga juu jamani, Boniface Kweyu mwenyewe ndio atapewa nini? Nafasi ya wazi yeye na Brandon Obiero, haikuhitaji nguvu, ilikuwa tu kugusa tu.
Anyanyuliwa kutoka Sydney Lokale, Simale amemtoka goalkeeper Sydney Lokale amenyanyua kichwa anaileta nje. Oh! Imekatwa bado. Luke Lamanda tena imekatwa. Wamekosa nafasi ya AFC Leopards.
Alikuwa ametoka kwenye eneo lake mapema Brandon Obiero, lakini akamtoka vizuri Sydney Lokale. Alikuwa na muda wa kuweza kuleta cross mapema, hakuangalia rani ya wachezaji ambao walikuwa wanafika. Boniface Kweyu Munyendo kumeinuliwa vizuri, akafika akiwa anajaribu kuwania mpira, lakini alikuwa ameinua buti lake Bramwell Simiyu. Baada ya Humphrey Katasi kutoka na kuwahi vizuri. Mlinda lango mara mingi anatunzwa sana na ni nguvu mpya, kwa hiyo itakuwa inamkata pia makali kwa hizi dakika zimesalia. Ingelikuwa inajaa kwenye kamba.
Naletwa ndani tena huku. Cheza na kichwa limerudishwa ndani. Bado wanapambana. Yo! Imeshuka kwenye nafu. Edward Omondi ndimo onyesha mashabiki wale kidogo. Sote kama familia kwa pamoja kuwafikia azimio. Azimio limefikiwa. Eli Kalekwa amenyanyuka. Goli lake la tatu sasa msimu huu. Iletwa ndani uzuri wa kwa anapambana hapa. Omondi Ondimo alinyanyua miguu yake mirefu tu. Wanaotizama mabeki karibu saba AFC Leopards. Mali inashuka kwenye nyavu. Edward Omondi Ondimo anasawazisha sasa. Imeletwa ndani, kichwa kiao. Save ya kimataifa. Brandon Nathan Obiero.
Sasa basi hapa ndo unaambiwa unamsifia mlinda lango, lakini kichwa kimepigwa kizuri na Luke Namanda.
Yesu Aisi ameileta ndani. Kichwa kile kimeita cha kwanza. Imekula chuma. Kona nyingine. Brandon Nathan Obiero
Bado anapigana vita vile vile. Ken alikuwa ameiperemba kidogo, lakini Brandon amesimama bado.
amevuta pumzi ndani, ameachilia. Kipenga kimesikika. Eli Kalekwa pumzi naye anashusha, ameridhika na alama moja.
Presda Edward Omondi Ondimo ndiyo shujaa kwa upande wa Sofapaka, shujaa ambao hii leo anawapa alama moja za maana kabisa. Mekuwa na kijana chipkizi Elijah Momanyi, mimi ni beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.